E bwana, msiba wa Reginald Mengi umekuwa ni pigo kwa taifa Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. By the way ni kwamba Hamisa Mobetto ametinga msibani kwa Reginald Mengi, na nikiwa nimezipata habari right now this time around, ningesema inabidi pia nisogeze kama zilivyo na nihakikishe pia zinakufikia mahali popote pale ambapo wewe unapatikana, au sio? That is how it is. Na ama nisogeze hii taarifa, lakini pia siwezi kusahau watu wengine maarufu ambao wameweza kuingia msibani kwa Reginald Mengi, na wote wakiwa wana lengo moja tu la kwenda kuifariji familia, ndugu jamaa na marafiki na watu wote wa karibu na Reginald Mengi. Lakini kabla hatujaenda huko mbali zaidi, hebu tufanye hivi. Kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, make sure umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia habari zote, yani update zote mara punde tu inapokuwa imejitokeza. Mimi ni Tage HAS_BILLION, yani HAS then BILLION, HAS_BILLION, and this is how we do. Bwana da, tuungane pamoja.
Thank you, baby. Happy anniversary.
Thank you so much, love, and happy anniversary.
Thank you, baby. Happy anniversary.
Thank you so much, love, and happy anniversary.
Udongo una roho mbaya, ninaowapenda ndo unawafukia. Acha nikuvishe ubaya, maumivu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mapema asubuhi ya kuamkia leo, Hamisa Mobetto ameweza kutumia mitandao yake yote zaidi ya kijamii mbali na kufika eneo la tukio. Ametumia page yake mama zaidi ile ya Instagram akuweza kushare hisia zake juu ya kile ambacho anakiamini ya kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemuumiza kiukweli kabisa, na akawa ameamua kutoa ujumbe mrefu zaidi na wenye maneno na ambao umeandama ama umeambatana na caption mama zaidi ya kitabu kipya ambacho hakina hata miaka miwili ambacho kimetengenezwa na kuweza kuandaliwa na mwisho wa siku pia na kuweza kupewa copyright za Reginald Mengi kipindi na enzi za uhai wake. Nikupeleke moja kwa moja kwenye page mama zaidi ya Instagram ile ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuitumia na kuamua akuifanya kama sehemu pekee ya kuweza kuwakilisha hisia zake binafsi kwa kile ambacho Reginald Mengi kiliweza kumkumba. Kwa kile ambacho kimeweza kumkumba ama kuikumba nafsi ya ndugu baba Dr. Mwalimu the Boss Inspiration Reginald Mengi. Hamisa Mobetto cha kwanza kabisa aliweka picha kama ambavyo unaweza kuwa unaiona hapo juu. Ni picha ya ndugu Reginald Mengi ambayo ni ya cover ya kitabu ambacho sasa hivi ndio kitabu ambacho kinauzwa zaidi nchini Tanzania, miongoni mwa takwimu za vitabu ambavyo vinafanya vizuri na ambavyo vimetokea kupendwa zaidi na wengi. Na kwa sasa hivi tunategemea kuona kasi ya uuzaji wa hii kopi ikiwa inaongezeka zaidi, kwa sababu mara nyingi watu wanapokuwa wameiaga dunia ndo kipindi pekee ambacho umaarufu wao huwa unashika hatamu. Hamisa Mobetto ameandika maneno yafuatayo, nami nasogeza kama alivyonifikia kupitia hapa ndani ya HBTV, and this is how we do. Umeishi maisha yaliyojawa busara na hekima. Tena tu sio busara na hekima, bali maisha yaliyojawa busara na hekima ya hali ya juu zaidi. Huku ukunja mkono wako kwa wahitaji hata siku moja.
wala kuzuia kushare ucheshi wako na watu waliokuzunguka kwenye maisha ambayo ulijaliwa kuishi hapa duniani. Nadharia yako ya I can, I must, I will imetupa hamasa vijana wengi sana na kutuongezea imani ya kwamba tukijitahidi kufanya kazi na kuelekea malengo ya mafanikio yetu, basi tunaweza na hakika tuna uwezo mkubwa zaidi wa kuyafikia malengo na mafanikio ambayo tunatamani kuwa nayo na yaliyoweza kugeuzwa na kuwa ndoto za awali, ambapo yalikuwa yanaonekana kama hayawezekani na kuwa ni ndoto tu kama za Alinacha. Hakika mzee wetu, ndugu yetu Dr. Reginald Mengi, tutakukumbuka daima. Mchango wako mkubwa uliotuachia kwa taifa tutaukumbuka daima. Kwa kifupi ni kwamba mchango ambao umeuacha sio mchango wa Hamisa Mobeto, yani mimi peke yangu, sio mchango wa mtu maarufu kuliko Hamisa Mobeto peke yake, ni mchango uliouacha kwa taifa zima. Mpaka mwanangu, I mean mtoto wangu Adidairani pamoja na watoto wengine wataukumbuka, maana uliyoyatenda ni mengi. And that is what I remember. Yani kwa kifupi, mimi nitahakikisha na kuombea kila napoitwa leo mzee wangu Reginald Mengi. Let me just say one thing, rest in heavenly peace, mzee wetu Mengi. Then hashtag RIP MENGI Mengi. E bwana, huo ndo ujumbe mzito, ujumbe mnene ambao Hamisa Mobeto ameuachia kwa kutumia mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram. Nami HB HAS_BILLION ikabidi usogeze kama ulivyonifikia pia, lakini kama hujausikia vizuri, let me just repeat it for the last time. Na Hamisa Mobeto ameandika namna ifuatayo: Umeishi maisha yaliyojawa na busara pamoja na hekima ya hali ya juu sana, huku ukunja mkono wako kwa wahitaji wala kuzuia kushare ucheshi wako na watu waliokuzunguka hata siku moja pia. Nadharia yako ya I can, I must na I will imetupa hamasa vijana wengi sana na kutuongezea imani ya kuamini kwamba tukijitahidi kufanya kazi ili kuweza kuelekea malengo yetu tunaweza, na hakika tuna uwezo wa kuyafikia malengo ambayo siku zote yalionekana ni kama ndoto tu. Tutaukumbuka daima mchango wako mkubwa kwa taifa letu kwa ujumla. Rest in heavenly peace, mzee wetu. Hashtag RIPMENGI, RIP Mengi. Kwa kuhitimisha ni kwamba Hamisa Mobeto ametumia ukurasa wake mbama zaidi ule wa Instagram kutoa ujumbe ambao yeye ameguswa nao, and that is how it was. HAS_BILLION, that's my name. I mean HAS, then BILLION, HAS_BILLION, that's my name. Kazi yangu ni moja, kukusogezea kila update na mara punde napokuwa nimeipata hewani. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba una tune in ndani ya HBTV. Mimi nitahakikisha nakusogezea kila update, na ili kuwe simple zaidi, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa Subscribe na ukishabonyeza hiyo kitakuja pia alama kikengele pembeni, kibonyeze mara moja tu, then be HAS-BLLION. Nitahakikisha hakuna update ambayo inakupita 24/7 kupitia hapa ndani ya HBTV. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine, lakini pia kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameguswa na msiba, make sure una comment hapo chini neno moja tu, rest in peace, RIP Mengi, may his soul be covered with the Holy Spirit. Mungu ndiye ambaye alitoa, Mungu ndiye ambaye ametoa pia, so jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Thank you, baby. Happy anniversary.
Mouth.
Thank you so much, love, and happy anniversary.
Thank you, baby. Happy anniversary.
Thank you so much, love, and happy anniversary.
Udongo una roho mbaya, ninaowapenda ndo unawafukia. Acha nikuvishe ubaya, maumivu haya sina wa kumtupia. Maisha yamekosa furaha, kila kukicha tunapungua. Udongo we, udongo we, udongo we, udongo we. Ungetuonea huruma kila hatua ungetuonesha, au muda ungerudi nyuma bila kujua unatukomesha. Ona mioyo inavyotuuma, machozi mengi unatukomesha. Udongo we, udongo we, udongo we, unameza watu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.